Hapa.
Tayari eh?
Ongea dakika 4.
Okay.
Ali, hongereni kwa ushindi wa leo 2-1 mbele ya Singida Black Stars.
Haya, twende.
Ushindi huu wa leo una maana gani kwenu hasa zaidi kwenye mbio za ubingwa?
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa point tatu ambazo tumezipata siku ya leo. Tulikuwa tunajua kabisa utakuwa mchezo wenye ushindani kwa sababu ya quality ya timu zote mbili. Sisi msimu huu tumecheza michezo mingi, lakini mechi ya Yanga na Singida Zanzibar ilikuwa mechi tough, kwa hiyo tukatarajia pia tutapata mechi tough na imekuwa hivyo, lakini cha msingi ni pointi tatu. Kwa namna mechi zinavyochezwa back to back, hutakiwi kwanza kuangalia kuhusu performance ya timu. Cha kwanza unaangalia result. Tumepata matokeo mazuri, tumeyapata, tunarudi kuendelea kujipanga. Mechi ni back to back, back to back, hutakiwi kuangusha alama hapa. Kwa hiyo napongeze sana wachezaji wangu, napongeze technical staff. Inaweza kuonekana ilikuwa ni performance ambayo sio ile ambayo Yanga imezoea ikicheza, lakini cha muhimu ni pointi tatu. Hiyo ndio kazi ya msingi ya Yanga sasa hivi, ni kuokota pointi tatu kwenye kila mchezo, tuzidi kujiimarisha kwenye mbio zetu za kutetea ubingwa msimu huu.
Na pia game iliyopita mlishinda goli 4, amku nani goli lolote, amku concede goli, na mechi ya leo mmeconcede goli moja. Kwa nini labda ina kwenye kuwania ubingwa, unafikiri labda ni kitu sahihi ku concede goli?
Kitu kwenye mbio za ubingwa, kitu cha msingi ni pointi tatu, shehe wangu. Alafu sisi kama Yanga hatuweki kipaumbele kwenye mafanikio binafsi ya mchezaji. Yaani kwa mfano sijui top scorer, sijui top assist, sijui clean sheet. Kipaumbele cha kwanza cha Yanga ni ubingwa. Tukishapata ubingwa ndio vipaumbele vingine individually vinafuata. Kwa hiyo kwa sasa hivi sisi tukishinda 4-3, 5-2, ngapi ngapi, ili mradi Yanga imepata pointi tatu, ndio kipaumbele chetu. Hayo mengine sasa ndio Yanga tunachokifurahia sasa hivi. Yaani tunashinda kama hivi, kazi ya kuchambua inakuwa ya kwenu. Haya, kachambueni sasa. 2-1 mtachagua mwanzie wapi?
Wanasema uwanja wa KMC mnaupatia sana huo.
Tushafanya mazoezi sana hapa kwenye uwanja, kwa naamini wachezaji wameshazoea. Kuna namna ambavyo kipindi cha kwanza inakuwa ngumu kui-maintain Yanga hapa KMC, na tunaitumia hiyo kama faida. Wapinzani wakiingia hawajakaa sawa, tuna push kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo inatusaidia sisi kama Yanga.
Na pia imekuwa kama surprise, wachezaji walikuwa kwenye harusi, though leo wamekuja na wamecheza vizuri. Unafikiri labda ni kitu gani ambacho kimeongezeka kwa wachezaji?
Kwenye harusi ni propaganda zenu tu, mmeamua kuzitengeneza basi. Ilikuwa ni propaganda zenu tu, kwa sababu ukiangalia siku ambayo wachezaji wamekwenda kwenye tukio la mahari, na mngejiuliza hilo jambo, wachezaji wengi wa Yanga karibia wote walishiriki kwenye tukio la mahari. Tukio la ndoa ambalo lilifanyika jana alikuwa Aziz Ki peke yake. Hamna player hata mmoja wa Yanga alikuwa na Aziz kwenye tukio la ndoa. Maana yake ile siku ya mahari ilikuwa ni siku ya off, jana ilikuwa ni siku ya training. Watu wamekwenda kufanya training. Aziz kamaliza ndoa yake mapema, kachukua gari, kawai Avic Town kuendelea na mazoezi. Hakuna muda wa kupoteza, hakuna honeymoon ambayo ameitaka, kwa sababu ratiba alivyokuwa ameipanga kwenye jambo lake aliipanga mwezi wa pili. Na nyinyi wote ni mashuhuda, mwezi wa pili ulikuwa ni mwezi wa ligi kusimama kwa sababu ya kupisha CHAN. CHAN imeahirishwa, maana yake ligi inatakiwa iendelee, na yeye ameshajiandaa na kila kitu. Ndio maana yeye ameweza kusacrifice asifanye honeymoon yoyote, asiende kokote, afanye jambo la kumfurahisha Mwenyezi Mungu, aoe, mwezi mtukufu unakuja hapa, aoe, endelee na kazi. Ndio maana akamaliza kuoa, karudi kazini jana muda ule ule, ndio imeisha, kaenda kambini jana Azizi na kanzu yake. Kafika na kanzu, kavua, kavaa nguo za mazoezi, kaendelea na mazoezi. Kwa kuna story yoyote. Kwa sisi tumewaangalia tukasema ni propaganda zenu, na watu walijiandaa kabisa leo kuja kummoko Azizi swala la ndoa na matokeo. Lakini Mwenyezi Mungu amesimama na yeye kajitoa, kapambana, tutapata matokeo mazuri, tunajiandaa na ukumbini sasa. Tunakwenda kula ubwabwa ukumbini, naelekea Kigoma inshallah.
Na pia Mzize na Dube wamezidi kufunga magoli. Kwa kweli unafikiri kwamba msimu huu
Ni jambo zuri kwetu sisi unapokuwa na washambuliaji wa mstari wa mbele wanafunga magoli kwenye kila mchezo. Lakini sisi hatuwezi kuingia kwenye huo mjadala wa nani anatakiwa awe top scorer na asiwe top scorer, wataamua wao. Ila sisi kama Yanga kinachotufurahisha ni hayo magoli yanatugea faida ya pointi tatu. Basi, kwa hiyo hatuna shughuli nyingine. Tupate pointi tatu, isizidi kusogea juu, ndio kitu kinachotufurahisha. Afunge Mzize, afunge Dube, afunge Baka, kwetu tunasema alhamdulillah.
Na baada ya mechi hizi sasa mnaondoka kusafiri kwenda
Ali, watu wengi wameona Dube kama kwa misimu kadhaa nyuma kwa ubingwa wa Tanzania wana kiwango chao cha magoli ambao wanaifunga, lakini Dube waga anaishia.
Mwisho wa msimu. Lakini kwa msimu huu ni kama vile gari limeanza kuchanganya kwa kipindi hiki. Nini ambacho unaweza kuwaambia wana Yanga katika performance ya
Kuhusu Prince Dube, neno langu ni lile lile, wala halijabadilika. Tunaye mmoja kati ya washambuliaji bora Afrika Mashariki na Kati kwenye timu yetu, anaitwa Prince Mpumelelo Dube. He's one of the best central striker hapa East and Central Africa. Hakuna kama Prince Dube. Lakini alivyokuja hapa na wapinzani wetu wanajua kabisa uimara na quality ya Prince Dube, wakaanza kumtengenezea propaganda mizengo mbalimbali kuichezesha confidence yake, na walifanikiwa nyakati fulani. Confidence ya Dube ilikuwa imedrop, lakini kushirikiana na wanayanga wenzangu tulipambana sana kuzungumza na Dube, kumsii Dube confidence yake inaanza kukaa sawa, anaanza kufunga kwenye kila mchezo. Kwa hiyo ni jambo zuri kwetu na tutazidi kushikamana na Dube kwa sababu tunaamini ni miongoni mwa silaha yetu muhimu kama Yanga msimu huu kwenye mbio za ubingwa.
Ali Kibabage ameonekana kuumia.
Wanaifanya ni kubwa, lakini ifike mahali kwamba tufuate utaratibu kama vile ambavyo wenzetu wamefanya. Moja kati ya mechi ambayo ingekuwa bora zaidi Tanzania ni mechi kati ya Young Africans na Singida Black Stars. Kamata maneno yangu, dirisha kubwa lijalo, wachezaji wengi kutoka Singida Black Stars watakwenda Young Africa.
Tuseme Singida Black Stars ni kama daraja la kwenda Young Africans.
Kwa maana Singida
Amini ninachokuambia, sio daraja, ni uchochoro tu anaopitia huko. Amini ninachokuambia, huwezi kunielewa. Na mimi nataka mtu anayejibu hoja, sio kutishana. Njoo na hoja mezani tuongee mpira.
Kumbe kuna watu wanakutisha.
Hakuna mtu akunitisha. Ila ndio kasumba ya Tanzania.
Chuma, tuje uwanjani sasa.
Chuma.
Umemuona Stephane Aziz Ki bwana harusi amekuwa man of the match leo, umeridhishwa na uchezaji wake?
Kwanza nimeshangaa mechi ya leo haikudeserve kuwa na man of the match. Kwa ubovu wa mechi ya leo sikuona man of the match hata kidogo. Ifike wakati kuna muda hakuna haja ya kumpa mtu man of the match kwa mechi kama hii. Katika kitu ambacho wana Young Africans leo washabiki wangeenjoy ni kuona intensity ya mechi zote. Unalipata vizuri? Yaani hii game kweli wana Yanga wanashangilia alama tatu. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimesababisha pengine kulingana na ubora wa wachezaji wa madaraja yao, si ndio? Uhusiano huu kati ya Yanga na Singida Black Stars umesababisha hata uwanja hujajaa. Kwa sababu hii ndio mechi kubwa, si ndio? Yaani ukiondoa Simba Yanga, moja kati ya timu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa kwa wachezaji ni Singida Black Stars. Ina wachezaji wenye level ya Afrika. Unanipata vizuri? Lakini ushangai kwa nini uwanja hujajaa? Watu washajua ni mfuko huu, weka mfuko huu. Unanipata vizuri ninachosema?
Nakupata.
Huwezi kunielewa, lakini ndio uhalisia. Mechi imekuwa kama pre-season ya indoor.
Yule ambaye alisema Young Africans nyumbani anaweza kuja muda wowote amefunga bwana, unaambiwa huko Sansoa.
Yeah.
Mechi imeisha 2-1. Pengine sasa golini na ukuta wa Yanga kwa maana defense yao imetota.
Ndio maana nasema Singida Black Stars kama isingemfukuza kocha Patrice Aussems mpaka dakika hii, hii ndio ilikuwa inapaswa kuwa timu ya ubingwa msimu huu. Ila kwa sababu kuna mahaba ndani yake na uhusiano, na ndio maana timu hii iko nafasi ya 4 kwa ubora wa wachezaji wao. Kama kweli viongozi wa Singida wangeamua kweli, hii timu ilikuwa na deserve, kwa sababu ilikuwa na kocha mzuri ambaye ana uwezo kuiorganize timu, yani kuifanya timu kucheza kwa pamoja kwa coordination moja. Hii timu huwezi kunielewa, hii timu kama kweli Singida leo ingekuwa inakuja kucheza mpira kweli kutaka alama tatu kwa Yanga hii ambayo imetoka kwenye sherehe, Yanga ilikuwa inakufa goli 5 mtungi na hakuna wa kuuliza. Leo ndio ilikuwa siku ya wanachama wa Yanga Africans. Kama kweli mpira tungejua ndio professional.